Tabora, karibu Toronto.
Tunapoadhimisha mwaka mpya wa 2023, ni vema tutambue mambo matatu ambayo ninataka mimi niwaachie. Jambo la kwanza, ni kweli matendo ya Mungu yanafurahisha kama nini. Sisi kuwepo hapa leo ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu, hata wote sisi tunakubali kutuvusha salama toka mwaka wa 2020 na kuingia katika mwaka huu wa 2023 ni rehema za Mungu. Hata tu kuwa na dayosisi iliyotulia kiasi hiki, maanake kuna madayosisi yana shida. Hii ni moja ya dayosisi ambazo katika jimbo zimetulia. Kwa hiyo kuwa na dayosisi iliyotulia kiasi hiki, hata tukaabudu kwa amani, hata tukaingia mwaka huu kwa amani, ni nguvu za Mwenyezi Mungu. Kuna dayosisi nyingine hazikaliki hata leo, migogoro ni kila wakati. Kwa hiyo tukiendelea kumtegemea Mungu, ninyi wa dayosisi ya Tabora, maadui zenu, hata wale wanaowaombea mabaya, hata wale wanaowasemea mabaya, itafika siku kama anavyosema mwandishi kwenye Biblia habari njema, itafika siku atajikunyata. Bwana asifiwe. Ndiyo sababu Nabii Yeremia alipotulia na kutafakari matendo haya ya ajabu ya Mungu, akasema katika kitabu cha Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22, akasema ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi. Alafu anasema ni mpya kila siku asubuhi, uaminifu wako ni mkuu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tumshukuru Mungu, tumeingia kwa neema, kwa nguvu zake, na Mungu ataendelea kututendea mema katika mwaka huu unaokuja, na wale wanaotunenea mabaya, maadui zetu, watajikunyata mbele za Mungu. Lakini jambo la pili, kama matendo ya Mungu ni ya ajabu na ya kufurahisha, anachomaanisha au anachotuhamasisha hapa mtunga Zaburi ni kumpigia Mungu kelele za shangwe, kama tulivyokuwa tunaimba mapambio katika ibada, kumwabudu, kumsifu. Anasema mpigieni Mungu kelele za shangwe, imbeni utukufu kama kwaya zetu zinavyoimba, na kumwambia Mungu matendo yako ni ya ajabu na ya kufurahisha kama nini. Yaani maana yake anachotuhamasisha hapa, tuendelee kumwabudu, tuendelee na ibada, tuendelee kumwimbia yeye. Maana yake ni kwamba tusichoke katika mwaka huu unaokuja, tusichoke katika kumwabudu Mungu. Hilo ni jambo la pili. Jambo la mwisho, kama kila siku ni mpya machoni pake Mungu na uaminifu wake ni mkuu, ndiyo sababu wenzetu wengine mahali pengine wanapoanza mwaka mpya kujiwekea malengo mapya au maazimio mapya. Kwa mfano, unaweza kusema kwamba mwaka huu nilikuwa mvivu katika jambo fulani, sasa mwaka huu unaoanza nataka kuongeza bidii. Uwe na malengo. Angalia huu mwaka yepi ulifanya vizuri, yepi hukufanya vizuri, na wapi unataka kuboresha. Au unaweza ukasema mwaka huu dhambi hii ilinishinda, lakini mwaka unaoanza nataka kushinda hii dhambi. Je, umejiwekea malengo gani unapowaza mwaka huu wa 2023? Usiingie bila malengo. Jiwekee malengo. Unataka kufanya nini au unataka Mungu akufanyie nini katika mwaka huu wa 2023? Naomba nimalize na mfano mmoja. Kule kwetu Dodoma tunalima mtama, na miaka hii michache mtama, kuna wakati mtama ulizaa vizuri sana, lakini ndege za kwelea kwelea zikaja kula mtama. Serikali ikatoa ndege kwamba tunataka ndege hii iende ikamwage dawa. Wakamuuliza bwana mmoja, je, wa huko kijijini, je, unajua hivyo viota vya ndege vilipo ili utuonyeshe tukamwage dawa? Yule bwana akasema navijua vyote, kila mahali najua. Wakamwambia ingia kwenye ndege. Akapanda ndege. Sasa ndege iliporuka imepiga zile kona, imepiga kona, sasa imenyoka. Sasa wakasema sasa tuonyeshe hivyo viota vya ndege viko wapi. Yule bwana hajawahi kupanda ndege. Ilipopiga kona kona hivi, sasa hajui mashariki wapi wala magharibi wapi. Kwa hiyo waliposema tuonyeshe viota viko wapi, akaangalia dirishani, akachungulia, akaangalia hivi. Baadaye ikabidi aseme kwa lugha ya Chigogo, akasema kwa Chigogo, akasema yani ahadu sachi sachi. Bwana asifiwe. Akasema yani ahadu sachi sachi. Na Chigogo, mtu akisema kwa Kigogo kwamba sachi sachi, manake nimepoteza dira.
Yaani sijui mashariki wapi na kwingine wapi. Sasa ilibidi ndege, sasa watafanyaje? Vyote hawavioni. Ilibidi ndege irudi tena itue, wamshushe huyu, wapakie mtu mwingine. Lakini huyu yeye ni search search. Yaani amepoteza dira. Bwana asifiwe. Na sisi katika mwaka huu unaoanza wa 2023 tusipoteze dira. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Sasa kama ilivyo kawaida yetu, tutawaombea watu wakati huu. Kama una malengo, amefundisha juu ya malengo, lazima uwe na malengo, usiwe sati sati, lakini uwe na malengo, uwe na mipango. Na kwa mwaka huu 2023 tutatathmini haya maombi yetu mwezi wa 12. Miaka yote tunawaombea, hatujawahi kufanya tathmini. Ilitakiwa jana tukutane ili watu watoe ushuhuda katika yale ambayo Mungu ameyafanya kwa mwaka mzima tangu siku ilipoombewa. Niwaombe sasa, kama wewe utakuwa tayari na unataka kuja kuombewa kwa ajili ya mipango mbalimbali, lakini pia kuna jambo fulani unaona kwamba nataka Mungu anisaidie mwaka huu niachane nalo, limenishinda, limekuwa gumu, ni nafasi yako ya kufanya hivyo pia. Jina la Bwana libarikiwe. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wako hawa wa kike na wa kiume ambao kila mmoja ana mahitaji yake na malengo yake. Ninaomba kwa neema yako ya pekee uweze kusikia hitaji la moyo wa kila mmoja wetu. Mengine wameyaombea kwa muda mrefu sana, mengine wameyataja kwa muda mrefu sana, hata wametembelea kwa baadhi ya waganga na hospitali kwa ajili ya matatizo mbalimbali ya kiafya. Naomba katika mwaka huu, Mungu wa miujiza, tumesikia kwa maneno yako mwenyewe kwamba matendo yako yanafurahisha kama nini. Matendo yako ni ya ajabu na yanashangaza mno. Na ndio maana siku ya leo ni siku ya kushukuru, ni siku ya kuleta haja za mioyo yetu kwako. Naomba mtembelee mama yule, naomba mtembelee baba yule, na wewe Mungu kafanye kama unavyotaka kufanya. Asante kwa sababu wewe ni Mungu ambaye unajua hitaji la kila mmoja wetu. Tunajua kuna wagonjwa wengine wameshindwa kuja katika kanisa kwa sababu ya afya zao kuwa dhaifu. Tunaomba Mungu uponyaji ukawakute katika wodi zile, ukawakute katika nyumba zao, kila mmoja ukamponye. E Mungu, mwaka huu usimpite bila wewe kutenda muujiza. Tenda muujiza kwa watoto wao wanaosoma ili wakafanikiwe kwa 100%. Tenda muujiza katika biashara zao. Tenda muujiza hata katika kutuponya na kutuondoa katika janga hili kubwa la korona ambalo limetikisa dunia. Tumesikia mtumishi wako amehubiri vizuri sana kwa maneno yako kwamba wewe ni Mungu wa ajabu. Matendo yako yanatisha kama nini. Matendo yako yanafurahisha kama nini. Na sisi tuna ushuhuda wa kutosha kusimulia matendo hayo. Tangu ulipotuita ukutumikia mpaka leo umetenda mambo makubwa katika maisha yetu. Asante Yesu kwa sababu umesikia haya na utakwenda kuyafanya sawa sawa na mapenzi yako. Haya yote tunayaomba ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Tumpe Mungu utukufu kwa kupiga makofi mengi sana.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.